Kwa majina naitwa Edward Muhango Maganga, diwani wa kata ya Mwenge. Mama Samia kwa kipindi cha miaka miwili hii tunamshukuru kwa sababu ameweza kutuwezesha wachimbaji wadogo kuwa na mamlaka ya kufanya kazi katika maeneo mbalimbali. Mfano hapa Nyandolwa, kwa kuruhusiwa kuchimba, wameweza kutusaidia kuanzisha ujenzi wa shule yetu kama hii hapo unaiona. Wameanzisha madarasa mawili. Bado wameweza kuwa na ushirikiano, mkiwaambia kuhusu miundo mbinu, waliweza kutoa skaveta yao kusaidia TARURA kujenga barabara, wakisaidiana na Busora Mine, nao walitoa magari kuweza kutengeneza barabara yetu. Kwa hiyo upande wa ajira tunashukuru, wanajitahidi kuwajali wazawa wa maeneo husika, na tunataraji kadri tunavyoongeza kufanya kazi wazawa watakuwa wanapata ajira kwa vizuri zaidi. Utaratibu huo mama anaofanya wa kuruhusu wachimbaji wadogo wadogo, kwa kweli Tanzania tunaweza kusonga mbele. Upande wa serikali naona izidi tu kumuunga mkono Mama Samia. Kwa mfano kata ya Mwenge kwa ujumla, umeme ametuletea, lakini bado haujasambaa kwenye vitongoji. Tunaomba aongeze nguvu kuwabana wale wasimamizi, umeme usambae kwenye vitongoji. Maji tunashukuru ametuletea, lakini bado kuna vijiji kama viwili havijakamilika, lakini mwongozo yenyewe ambayo ndio iko ndani ya Nyandolwa, kila kitongoji kina maji na kijiji cha Mwenge kila kitongoji kina maji, isipokuwa tunaomba vijiji ambavyo vimebaki kama Ipango tusogezewe maji, na Zunzuri sehemu ya Ihimbili napo tuletewe maji.
Kwa jina naitwa Mwalimu Leonard Ruhende, mwalimu mkuu wa shule hii Nyandolwa. Kwa kweli kikundi cha wachapakazi tunawapongeza kwa kutuanzishia haya madarasa na kutujengea haya madarasa. Tunawapongeza sana. Kulingana na hali halisi ya sehemu hii, nimepokea vizuri sana kupata angalau mradi huu wa jengo hili. Linatusaidia kwa sababu kama ya wanafunzi inazidi kuongezeka siku hadi siku. Baada ya mradi ya machimbo kuingia hapa, tumekuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi, tunakosa mahala pa kuwaweka. Hivyo kutokea kwa hili jengo kwa kweli linatusaidia, ni msaada mkubwa sana. Tunazidi tu kuomba waangalie pia hata maeneo mengine ambao wanaweza kutusaidia pia watusaidie, kwa sababu foleni inazidi kuongezeka ya wanafunzi, ili kuweza kutusaidia namna ya kuwafundisha wanafunzi. Kwa jamii tunawapa wito wapate tu kutembelea na kuona, ikiwezekana kuna baadhi ya majengo pia waweze kutusaidia, kama nyumba za walimu pia kutengeneza. Tuna nyumba moja tu ya walimu, wakitusaidia manake walimu wanaishi mbali, watakuwa wanaishi mazingira ya karibu na itakuwa rahisi zaidi kutoa huduma kwa wanafunzi. Shule yangu ina wanafunzi 1116 na tuna majengo ya madarasa majengo 8 tu kabla ya hili lililojengwa na wachapakazi. Mahitaji ni makubwa zaidi, tunahitaji vyumba kama 20 na kitu. Kwa maana hiyo sasa tulivyonavyo 8 havitoshi kabisa.
Kwa majina naitwa Hamadi Hussein Hamada, ni site manager wa Busoro Mine Nyandolwa Project. Kipindi cha toka Januari 2022 mpaka sasa yafuatayo yametekelezwa. Tumechangia mfuko ya simenti 100 katika shule ya sekondari Igembe iliyoko kata ya Mwenge. Mradi umetoa vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi milioni 10 katika ujenzi wa zahanati ya mwongozo iliyoko kwenye kitongoji hiki cha Nyandolwa B. Shilingi milioni 6,400,000 uboreshaji wa barabara TARURA kwa kutoa magari aina ya FAO 2 kwa siku 4. Tumetoa ajira ya kampuni binafsi ya ulinzi yenye askari 6. Kutoa fursa ya kununua vitu mbalimbali vikiwemo vyakula kutoka soko la Sarawe Mangu. Mchango wa ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya ya Shinyanga vijijini kiasi cha shilingi milioni 10. Kupitia sheria za mapato, mradi huu unatarajia kutoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa kupitia mrahaba, royalty, kodi za mapato, kodi za zuio, mishahara ya wafanyakazi na pamoja na umeme.
Majina naitwa Petro Jonathan Fulano, katibu wa mgodi wa Chapakazi Gold Mine. Kwanza tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu kwa ushirikiano ambao tuliupata kutoka kwake. Baada ya kugundua mgodi huu tulitegemea kwamba tutafukuzwa, kwa sababu kipindi cha nyuma watu walikuwa wanafukuzwa baada ya mgodi kupatikana na wawekezaji wakubwa, lakini baada ya kupatikana mgodi huu tuliupata, ushirikiano nafikiri na serikali tulikuwa nao karibu, tulipewa mgodi huu, tumefanya kazi vizuri, sababu asingekuwa yeye labda tungefukuzwa. Maombi yetu tuliomba vizuri, mheshimiwa akakubali, tukafanya kazi vizuri. Manake Mpaka muda huu tuko pamoja sana na serikali. Tunazo ajira sio za mtu mmoja mmoja, tunazo ajira za watu wengi. Tunao waajiriwa ambao tunao hapa zaidi ya watu 300 ambao ofisi yetu tumewaajiri, tunafanya nao kazi. Tumechangia asilimia kubwa sana kwa sababu wale ambao walikuwa hawana ajira sehemu zingine tumewapa ajira hapa.